Mazoezi ya mwisho, pengine kuelekea katika mchezo wa kesho, maandalizi yakoje na nini hasa malengo yenu?
Maandalizi yanakwenda vizuri sana ama yamekamilika, na hii leo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho hapa kuelekea katika mchezo wetu huo dhidi ya Tabora United. Malengo yetu ambayo yametuleta hapa Tabora ama malengo yetu ambayo yametuleta kanda ya ziwa hii yote ni kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo ambao tunacheza. Tuna michezo minne huku kanda ya ziwa, ambapo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Mashujaa na tumefanikiwa kuondoka na alama tatu. Mchezo wa pili ni huu dhidi ya Tabora United, ambapo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba na mchezo huo tunaondoka na ushindi. Michezo mingine miwili ya mwisho itakuwa ni pale katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ambapo pia malengo yetu ni kuondoka na ushindi katika michezo hiyo miwili. Maana yake ni kwamba katika michezo yote minne tuondoke na alama 12, na hilo linawezekana sana kwa Simba Sports Club. Tayari tumeshamfanya vibaya Mashujaa, na kesho Mungu akipenda Jumanne itakuwa ni siku ya kumfanya vibaya Tabora United. Haitakuwa rahisi, alama tatu mbele ya Tabora ni ngumu kweli kweli kuzipata kutokana na ubora waliokuwa nao Tabora FC. Ukiwaangalia Tabora ni timu ndogo kwa sababu ndo kwanza mara ya kwanza wanashiriki katika ligi ya Tanzania katika maisha yao, lakini ukija kiuhalisia ni timu kubwa kwa sababu imesheheni wachezaji wakubwa, na sio tu wachezaji wakubwa kutoka Tanzania, ni wachezaji wakubwa kutoka bara la Afrika, lakini wanaye mwalimu mzoefu ambaye anaifahamu vema ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo inafanya mchezo dhidi ya Tabora United kuwa moja kati ya michezo migumu sana ambayo tunakwenda kucheza siku ya kesho. Na tumeifuatilia Tabora FC katika michezo yake, hata mchezo ambao wanapoteza unaona wanapoteza, ila wao wakiwa wameutawala huo mchezo. Hata wakifungwa unaona wamefungwa kwa tabu kweli kweli, kwa makosa kidogo ya kimchezo, lakini kiufundi unaona kabisa ni timu ambayo imesheheni vitu vingi vizuri na vinawafanya kuwa wapinzani wagumu. Kwa hiyo mchezo dhidi ya wao kesho utakuwa ni mgumu sana sana sana, lakini Simba Sports Club huwa tunaenjoy kucheza michezo ya sampuli kama hiyo, na tuko hapa kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu wa Tabora. Mara ya mwisho kucheza katika dimba hili, mashabiki wa Simba waliondoka na furaha baada ya ushindi mnono kwelikweli dhidi ya KMC. Imepita miaka miwili, Simba anarejea tena katika uwanja Ali Hassan Mwinyi kwa lengo lile lile la kwenda kutafuta ushindi. Tutakwenda kupambana kwa nguvu yote, takwenda kucheza kwa nguvu yote, takwenda kujitoa na kujituma kwa nguvu yote inavyowezekana, ili mradi tuweze kupata ushindi. Kikosi chetu kimekamilika. Mchezo uliopita tulimkosa Fabrice Luamba Ngoma ambaye alichelewa kujiunga kutokana na matatizo ya kifamilia, hivyo hatukwenda naye Tabora, lakini tayari hatukwenda naye Kigoma, lakini tayari ameshajiunga na kikosi, yuko hapa akifanya mazoezi na wenzie. Tafsiri yake ni kwamba tunashuka kesho katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, Simba Sports Club, tukiwa tumekamilika na hakuna hata mchezaji mmoja ambaye atakosekana katika mchezo huo. Nitumie nafasi hii kuwaalika wana Simba, wana Simba wa Sikonge, wana Simba wa Unyanyembe, wana Simba wa Tabora mjini, wana Simba wa Igunga, wa Nzega, wote niwaalike tukutane hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, twende tukatimize mipango yetu, twende tukachukue alama tatu, twende tukapambane kuchukua alama tatu. Haiwezekani na hilo jambo haliwezekani. Simba Sports Club anahitaji alama tatu alafu akazuiliwa eti na Tabora United. Hilo jambo haliwezekani hata kidogo. Kwa lazima tukapambane kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu. Kama tumemla sokwe wa Mashujaa, hatuwezi kushindwa kumla nyuki wa Tabora United.
Nyuki wanakuwa wengi wanashambulia kwa
Wote hao tunawafyonza wao na asali zao. Kwa hiyo hatuna mashaka hata kidogo.
Tumekuja hapa tukiwa na full confidence. Nimesema mwanzo tunawaheshimu, ni wagumu, tunawafahamu mchezaji mmoja mmoja, tunafahamu benchi lao la ufundi na tunafahamu mpaka viongozi wao na itikadi zao walizokuwa nazo. Mechi itakuwa ngumu, lakini we are Simba Sports Club. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta alama tatu. Watu wa Tabora wametutuma tuje tuwape alama tatu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kupambana kuwapatia alama tatu. Hakuna wa kutuzuia.